Tunasema no reforms, no election. Sasa nimekuja kwenu Babati vile vile, ningependa kusikia sauti za wanababati. Wangapi mnaunga mkono kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, no reforms no election? Vidole viwili juu, vidole viwili juu kule kama naunga mkono no reforms no election. Lakini hivi vidole havitoshi peke yake, tunataka sauti ya wanababati isikike na watawala, isikike na Rais Samia, isikike na mamlaka za kiserikali. Babati mkisema no reforms no election, vidole viwili juu. Nikisema no reforms, nasema no election. No reforms! No reforms! Picha, picha, kura ya wananchi, kura ya wazi. No reforms! No reforms! No reforms! Asanteni sana. Hilo la kwanza. Shukrani sana. La pili linaendana na hilo. Na leo tutageuza huu uwanja huu wa hapa Olympic hapa kuwa bunge la wananchi. Nchi ina chombo kinachoitwa bunge ambacho pamoja na ubovu wa katiba ya Tanzania, ibara ya 63 ya katiba inasema bunge ndiyo chombo kikuu chenye mamlaka kwa niaba ya wananchi kuishauri na kuisimamia serikali. Hiyo ndio ilipaswa kuwa kazi ya bunge, chombo chenye mamlaka ya juu zaidi kwa niaba ya wananchi kuishauri na kuisimamia serikali. Sisi wengine tumepata bahati ya kuwa bungeni. Mimi nimekuwa bungeni miaka 10, nilikuwa mbunge wa Ubungo, baadaye nikagawanywa, nikaenda kipande cha Kibamba pale Dar es Salaam. Nimekuwa bungeni. Na wakati wabunge wa Chadema tuko bungeni, bunge ilikuwa bunge kweli kweli. Yaani kuna wakati ambapo tulikuwa watu wanaacha shughuli kama mechi ya Simba na Yanga wanatazama bunge. Lissu anasema nini, Mnyika anasema nini, Nyerere anasema nini. Kweli. Lakini sasa hatuna bunge. Bunge hili limepoteza uhalali kabisa. Sasa kwa sababu bunge hili limepoteza uhalali na limebakiza muda mfupi na kwenda kulivunja tarehe 27 Juni, si ndio? Tuachane na hilo bunge lililopoteza uhalali. Sisi tuwe bunge la wananchi hapa tu. Tuzungumze masuala ya wananchi na tupige kura. Sisi kama wananchi tunasema nini? Na nitaomba nijiteue kuwa spika wa hilo bunge hili, bunge letu la Olympic hapa. Sasa hoja ya kwanza ambayo nataka tuipigie kura hapa Babati ni kwamba sisi tumewaambia na nyinyi mmekubali kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mabadiliko ya katiba, sheria, kanuni kuwezesha uchaguzi huru na haki, si ndio? Sasa wao wanasema kwamba eti muda hautoshi kutoka mwezi Mei mpaka mwezi Oktoba kufanya hayo mabadiliko ya kikatiba na kisheria. Sisi tumewaambia kama mnatoa kisingizio cha muda, sisi tuko tayari hata uchaguzi uahirishwe mpaka kwanza hayo mabadiliko yafanyike. Sasa ndugu zangu wa Babati, ni wahoji mfanye uamuzi. Wangapi mnaungana na hoja kwamba mko tayari uchaguzi uahirishwe? Sawa sawa. Kunja ngumi kama unaamini hivyo, kunja ngumi. Peoples. Sasa hii hoja mmeiunga mkono kwa kunyosha ngumi hewani. Hii kule bungeni wanapiga kura ndio na sio, si ndio kule bungeni? Lakini sasa bunge letu hili sio ndio na sio. Hoja yetu hapa ni kwamba tuko tayari uchaguzi uahirishwe, si ndio? Ndio. Sasa tuseme kwa sauti kwa pamoja, tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Wote mnaoamini, kunja ngumi. Kunja ngumi kule kamanda, kunja ngumi. Nataka watawala wasikie kura ya Olimpiki. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Tuko tayari uchaguzi uahirishwe. Uchaguzi uahirishwe. Asanteni sana. Wapige picha wa video. Naamini mmechukua sauti hizo za watu, kwa sababu sauti ya watu ni sauti ya Mungu, si ndio? Ndugu zangu, hoja nyingine ambayo nataka tuipigie kura kwenye bunge hili, baada ya Chadema sisi kusema msimamo kwamba no reforms no election, kaweka msimamo pale.
Wakaita kikao cha vyama Dodoma kwamba vyama viende vikasaini maadili ya uchaguzi, kwamba vitashiriki uchaguzi. Vyama vikaitwa, waliopaswa kwenda kusaini walikuwa ni makatibu wakuu wa vyama. Wakati wa msajili alikuwa hajatoa taarifa hii kwa umma aliyosema hataki niitwe tena katibu mkuu wa Chadema. Alikuwa hajatoa hiyo taarifa wakati huo. Sasa anatakiwa kusaini katibu mkuu. Mimi nikakumbuka matatizo na nikakumbuka msimamo wa chama wa no reforms no election, nikaamua nisiende Dodoma kusaini hayo maadili, kwamba wameamua kupitia msajili wajaribu kumuondoa katibu mkuu wa Chadema. Sasa wanataka pengine waweke katibu mkuu wao wanaomtaka wao. Hilo sitalizungumza sana, taligusia kidogo tu. Lakini nataka kusema nini inahitaji kura yenu. Kwanza, kuna ambao wanajitokeza wachache waliosaliti mapambano, wanahama chama hiki wachache hao, lakini wengi mnaunga mkono. Hao wachache wanasema tunahama kwa sababu aliyekuwa katibu mkuu wa chama amepoteza ndoto zetu kwa kutosaini maadili ya uchaguzi. Wangapi mnaunga mkono kwamba ilikuwa sawa sawa kutokwenda Dodoma kwenda kusaini maadili? Ilikuwa sawa sawa, si ndio? Ilikuwa sawa sawa, si ndio? Ilikuwa sawa sawa, si ndio? Shukrani, iko hakika, si ndio?
Wewe Mtanzania wewe.
Asante sana. Sasa baada ya katibu mkuu wa Chadema kutokwenda Dodoma kusaini maadili, vinavyojiita vya upinzani vikaenda vikasaini maadili, kukubaliana kushiriki uchaguzi na utaratibu huo huo usiokuwa na haki, wakasaini pale maadili. Vyama 17 vinavyojiita vya upinzani pamoja na CCM jumla 18 wakasaini. Sasa watawala baada ya kuvisainisha hivyo vyama wametengeneza mkakati wa kuvifadhili hivyo vyama, wa kuvisaidia hivyo vyama ili vishiriki uchaguzi. Mimi nimesimama Babati kuwaomba kwamba hivi vyama hivi vilivyokubaliana na msimamo wa CCM, vilivyochukua mwelekeo wa CCM, vilivyosaliti maoni ya wananchi, vikija Babati msiwasikilize, wapuuzeni, endeleeni na msimamo wa no reform no election. Wangapi mko Babati? Babati naunga mkono hoja hii. Hamji, si ndio? Mwingine amesema nini? Wanasema kwamba hataki ubwabwa. Sasa kile hao wabwabwa watakuja na alama ya ngumi ya People's Power. Sasa hii kuwachanganya mfikiri kwamba hii ni nguvu ya umma, hiyo sio nguvu ya umma, si ndio? Chadema ndio nguvu ya umma, People's Power. Kunja ngumi tupige People's Power, watawala baraka wao wasikie. People